Yaani mimi na wewe sambamba.
E bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi.
Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii?
Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits.
Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 5,000.
Nakusikiliza, niambie ulichoniitia.
Okay. Sasa hivi mbona umebadilika sana Vai? Nakupigia simu zangu upokei. Natuma message hujibu kwa wakati. Vipi? Kuna tatizo?
Hamna shida yoyote Nizo. Sema tu nimekaa mimi mwenyewe nimejifikiria vizuri, nikaona tuishie hapa. Sioni sababu ya mimi na wewe kuendelea. Kwa hiyo baki na mambo yako na mimi nibaki na mambo yangu.
Hivi unachokiongea unakielewa kweli Vai? Hebu acha masiala bwana.
Hivi unahisi nakutania? Mimi nautani na wewe? Nizo, ninachoongea na maanisha. Naomba tuishie hapa. Alafu sasa naomba usiwe unanitumia message. Tena usiwe unanipigia simu, maana ukianza kupiga simu, yani unapiga simu mpaka unakera. Naomba tuishie hapa.
Kwani umekumbwa na nini? Unajua unavyoongea hivyo unaniumiza Vai. Unaniumiza kweli, moyo wangu unauma. Afu mimi nina moyo wa nyama. Wewe uniambie tu shida ni nini? Au kumetokea kitu gani? Kama mume wako amejua, unaniambia tu tunajua jinsi ya kulisevu. Lakini unavyoniambia tuishie hapa Vai, unanichanganya. Vai unakosea. Au sikukuulizisha siku ile kitandani? Unaniambia tu. Alafu kama ulijua hili litatokea, kwa nini uliruhusu mimi kuwa karibu yako zaidi?
Emu usinihubirie. Wewe usichokielewa hapo ni nini? Ni mshamba wa kupenda wewe? Mimi ndo mwanamke wako kwanza. Tusipotezeane muda bro. Naomba tuishie hapa, kila mtu aendelee na maisha yake.
Vai, sikiliza basi. Unajua mimi nakupenda mwenzio Vai, usinifanyie hivyo. Au wewe ulikuja kwa nia ya kunichezea, si ndio?
Eh.
Ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa yanayonifelisha.
Sasa wewe imekuwaje? Mbona tangu nakuja hapa hauzungumzi chochote, umekaa tu na hema hema hivyo kama mtu ambaye una nini? Nini shida?
Manyanya, mimi leo siko sawa. Siku nzima yani presha yangu imepanda ghafla tu, halafu hata sijui yani.
Hiyo pressure imetoka wapi? Kuna kitu chochote ambacho ulikunywa ndani cha kupeleka mapigo yaende mbio? Kuna kazi yoyote ambayo ulifanya ngumu?
Bora hata ningekunywa kitu. Leo unajua hapa alikuja Kase.
Unasemaje?
Alikuja Kase kaongea maneno mengi sana mpaka kanitia uoga. Ndio hiyo ndio ilosababisha mpaka presha yangu imepanda.
Dunia.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Kathy hapa amepajuaje?
Manyanya, mi sijui. Nimelala asubuhi nasikia mtu anapiga hodi. Nikasema ngoja nitoke nikamwangalie. Natoka nakutana na Kasi. Yaani hata sielewi mpaka pajuaje, mimi mwenyewe mpaka nimechanganyikiwa. Yaani sijui Kasi ananitafutia nini mimi. Yaani sielewi.
Alikuja na nani?
Kaja peke yake, lakini kaongea maneno mengi. Yaani ambayo mimi mwenyewe amenitisha, ndio maana unaona pressure yangu imepanda.
Huyu mwanamke anatafuta nini? Okay. Kuna kitu chochote ambacho labda alikifanya kwako kama harassment, labda alikupiga ama alikupa kitu au ali?
Hapana, ila tu alitaka kunishika tumbo nikamwambia niachie. Akaongea tu maneno yake kwamba mimi sikuachi, mimi na wewe tutakuwa wote sambamba, yani tutakuwa sio kitu kimoja. Yani kaongea vitu vingi vya kunitisha, yani kama ananitisha fulani hivi. Kwa hiyo baada ya kuongea hivyo akaondoka zake.
Okay, sawa. Sasa tufanye hivi. Kuhusu yeye huyo Kathy, niachie mimi hilo swala, nitajua jinsi ambavyo nitadili naye. Ninachokuomba wewe sasa hivi, mtoe kabisa kwenye akili yako. Usijaribu kumfikiria wala usijaribu kubeba kile ambacho alikuwa anakuambia. Kwa sababu ukifanya hivyo utaenda kuathiri pia hata hali yako. Na jinsi ulivyo saizi wewe kiafya, kila ambacho kinatokea kwako kina possibility kubwa pia cha kwenda kumathiri mtoto. Kwa hiyo jitahidi sana kuondoa hizo negative emotions katika kifua chako, ondoa pia na hizo negative thoughts ambazo amekuachia. Okay? Kwa faida yako na faida ya mtoto pia. Huyo Kalungu yeye mimi nitajua jinsi ya kuweza kumhandle. Angalia jinsi alivyoniharibia mpenzi wangu. Ni kila sana nuna tu. Mimi sipendi. Mjo. Unanifanya mpaka mimi mwenyewe naathirika. Sasa sikia. Leo nimekuletea mchezo mpya. Nataka nikufundishe jinsi ya uigizaji ulivyo. Ushawahi kuigiza?
Hapana.
Leo sasa nataka nikuoneshe. Unajua mimi huko zamani nilikuwa gwiji wa masuala ya uigizaji na mazingaombwe. Yaani chochote ambacho naweza nikakifanya hapa, utakachokisema nikifanye kinatokea. Ukiniambia lia na lia hapo hapo. Ukiniambia cheka na cheka. Nuna na nuna. Potea na potea.
Manyanya kweli?
Unafikiri mpaka naitwa Manyanya hivi ni kirahisi rahisi? Lazima uwe ni mtu ambaye uko multipurpose. Kwa sana nakupa leo sharti ni kuonyesha hizo magic za uigizaji. Nitaanza kuigiza mimi alafu nitakufundisha na wewe. Kwa nakuruhusu kuanzia sasa hivi. Sema kitu chochote nifanye, nafanya hapa hapa. Sema sasa usiogope. Usije ukakimbia. Haya, anza.
Aya, cheka. Nuna. Lia. Wewe sio kulia hivyo, nataka ulie machozi kabisa, nione machozi yanatoka, sio kulia hivyo unapiga makelele tu.
Hapo kwenye machozi sasa, hapo mtihani.
Jamani, wewe si umesema mwenyewe unajua kuigiza, umecheka, umenuna. Kulia ndo unashindwa? Lia bwana.
Yaani adondoke tu hivi vitu. Hapo sio utanisamehe. Hapa waigizaji wenyewe pia watatufundisha wanatoaje machozi. Mimi hivi imenishinda hivi ya machozi.
Haki ya Mungu. Ila Manyanya bwana, unajua unanifurahisha. Sema nige hata uondoke. Yaani ukishaondoka tu chumba chote kinakiona kikubwa.
Najua. Na ndio maana pia mimi najitahidi kila siku niweze kuja hapa. Na ndio maana hata mimi kila siku najitahidi lazima nije hapa kwako. Na nakuahidi very soon Nitakuwa karibu zaidi kwako kuliko ninavyokuwa siku zote. Angalau saizi nimepata tabasamu lako, si ndio? Unajisikiaje? Furaha yako ndio furaha yangu mama. Nakupenda Mati.
Nakupenda pia.
Nipe,
Emjo. Jo, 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 jo.
nipe, nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu.
Hi, wewe vipi, mbona unaondoka hujatia kahawa? Au unataka ninywe upepo? Njoo utie kahawa.
Unasemaje baba? Ah, baba unajihendekeza. Yaani chai nikupikie na kukumiminia nikumiminie jamani. Eh? Yaani nikaungua huko vidole nihangaike nikuletee hapa mezani na kukumiminia nikumiminie. Hiyo kazi sifanyi kwa kweli.
Wewe, hivi wewe ufahamu wako akili uko vizuri kweli? Eh? Wewe tumeshaanza kuzoeana eh? Sasa hela ambayo nakulipa wewe ni ya nini? Eh? Mpaka wewe upike afu hapa nijihudumie mimi mwenyewe. Wewe tusitake kuzoeana humu ndani. Sawa? Na ukumbuke nilishai kukwambia hata kazi hizi ndogo ndogo sitaki afanye mama yako, utakuwa unafanya wewe. Unanielewa vizuri wewe?
Lakini hata hivyo baba, mama alisema nisiwe na kuandalia chakula. Namuandalia mama basi wewe unajiandalia mwenyewe. Yaani kufanya tu usamaria wa kukutengea hapa, unataka na kukumiminia nikumiminie. Mimi simimini.
Wewe unazungumzia wema? Watu wameona Jacqueline wewe pa nini wema? Sikiliza wewe, nishakwambia hivi, mimi bosi wako na mimi ndo mwenye nyumba na mimi ndo kila kitu nakimiliki humu ndani. Wewe usitake tukaanza kuishi kama maadui humu ndani. Unanielewa vizuri wewe? Nitakuja kukupiga kuna siku utashangaa nitakachokufanyia.
Unipige? Yaani umeshinda kunipiga chumbani, nimekuletea panga, kisu, shoka, unichinje, umenishindwa. Uje unipigie hapa? Acha kunichanganya.
Wewe, sisi ma midfield tuna njia zetu, huwa hatupelekeshwi na wadada wa kazi. Tena nishai kukwambia siku moja, mimi mwenzio katika akili yangu au katika mifumo yangu ya uchezaji, sawa? Mimi waga sijali sana masuala ya performance. Hayo masuala ya performance ni nyinyi, sawa? Mimi nikishalizika mimi inafanyaje? Inatosha. Eh? Sasa swala sijui eti nilikupa nafasi, sijui masuala ya kuchinja, uchinje hii idi. Wewe unatakiwa utumie akili. Kuna vitu sio vya kutumia nguvu, kuna vitu vya kutumia akili. Alafu usichokijua mimi hata ile juzi mimi nimejifelisha makusudi. Mimi ndo midfield kisheti mzee wa bako. Nilikuwa nakutafutia timing ili turudie mechi nyingine. Sasa ningejifanya na kukamia ile juzi ungeniogopa. Hilo ndo umelikosea. Sasa nachokwambia mimi mifumo yangu kama Chelsea, siogopi PSG. Kaa kwa kutulia.
Mimi kama Chelsea yaani unapata wapi hata nguvu ya kujifanya fanya hivi? Mimi Chelsea siogopi. Huogopi mzigo nani umekushinda umekuweka chali nani? Na hiki kitambi.
Wewe nitakupiga mimi nakwambia wewe.
Jamani, mbona kama kuna ugomvi unaendelea hapa?
Mke wangu, punguza tu utie mchele. Hawa madada wa kazi tunavyoishi nao kwa amani humu ndani, inafika muda sasa wanaanza kutuzoea. Mimi nitakuja kumpiga mke wangu kuna siku huyu.
Sibo, kuna shida gani hapa?
Hadi nataka kucha kunatia huruma. Eti mama, mtu kimheshimu vizuri tu, halafu akapiga tukio akajizalilisha yeye mwenyewe, unamheshimu au unamdharau?
Huwezi kumheshimu kwa sababu hiyo heshima itatokea wapi sasa? Maana yake mtu si anaamua kujizalilisha mwenyewe. Yaani kwa zile kelele nilizozisikia, nilijua tu lazima kutakuwa na ugomvi hapa ndani. Yaani kwa hilo mwanangu hata usijali. Upo sahihi kabisa. Kwa sababu kama mtu hataki kujiheshimu, unategemea umfanyie nini sasa? Na hawezi kukufanya kitu chochote humu ndani. Kwa hiyo mimi niko upande wako, sawa?
Mke wangu, akwambie nani na shoga yako bubu? Mimi ndo mumeo na kuelezea. Huyu hana adabu. Na vitu vingine unatakiwa unisikilize mimi kama mumeo. Sio kila kitu unakuwa upo upande wa huyu tu.
Na kitambi.
Wewe nitakupiga.
Tena ngoja nikusogelee nikuangalie kwa ukaribu vizuri. Nilikwambia Mdeme, hiki ni chuma. Yaani kama utafanikisha kumrubuni huyu binti kama ulivyowarubuni hao wengine, nina ofa yako ya laki hii, nakupa 100,000 cash.
Nani mimi? Unipe 100,000? Labda unipe 200,000.
200,000? Kwa kipi? Na hiki kitambi chako.
Shule inayofunza mema
Wewe, hivyo una akili kweli? Wewe umekuwa mpumbavu kama huyo? Mimi nakaa na watu aina gani humu ndani?
Dunia, anguko lako ni kicheko kwa wengine.
Draw ya Super Royal Sports ambayo ilichezeshwa balozi wetu Abigail Chams siku ya Julai 5.
Kwanza sikuamini na nijisia faraja sana. Nakumbuka nilikuwa ninaona mechi ya Ujerumani. Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia, nikiwaza ni kweli hili jambo ni la kweli.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka.
www.pmbet.co.tz. Kupitia hapo unaweza ukaweka bashiri zako, huenda wewe ukawa mshindi wa draw ijayo.
Madam, mbona nyingi?
Hii 2000 ni kwa sababu ya usafiri na hii nyingine ni kwa sababu umenisaidia.
Madam bana, hebu naomba usinifanyie hivyo bana. Sikia, mimi kiukweli nimefanya kwa ajili ya upendo tu. Yaani sikufanya hivyo ili unilipe kiasi kikubwa kama hiki.
Hamna, chukua bwana, kuwa na amani.
Nisikilize madam, yaani nikichukua hii pesa mimi sitakuwa na amani. Unajua mimi ninachoamini kiukweli yani, mwanamke ameumbwa katika hii dunia ili kupata raha, sio kuteseka. Kuteseka sisi tumeumbiwa wanaume. Na mimi siwezi kuruhusu nikakuona mwanamke mzuri kama wewe unateseka na mzigo. Siwaelewa. Alafu mimi sio kama bodaboda hawa ambao wanakubeba kila siku. Naonaga hapo wanakushusha hapo, wanakuacha unahangaika na mizigo yako. Huwa nakaa roho yangu inaniuma sana. Madam, asante kwa ofa yako. Ila mimi nipe shilingi 2000 tu katika hiyo hela yako. Hii ndo haki yangu hii. Hii hapa hii.
Nilikuwa sijui kama unaongea kiasi hicho. Sasa mimi ni uzuri gani jamani?
Madam, hebu usiseme hivyo bana. Nikwambie kitu. Kiukweli nimebeba abiria wengi sana. Lakini wewe nahisi kama leo nisiende kusafisha kabisa pikipiki yangu, na sasa hivi ninavyokuambia naenda kulaza. Sitaki kupakia abiria yoyote yule. Yaani sitaki kupakia abiria yoyote yule kwa jinsi ambavyo pikipiki yangu umeibrace. Wewe ni mzuri madam. Yaani na kama kuna mwanaume yoyote ambaye anahisi wewe sio mzuri au anakuchukulia poa, anakosea sana. Kiukweli yani anakosea sana. Kama nilivyosema, mimi kiukweli nimefanya kwa ajili ya upendo. Na kingine pia nakuomba usije kumwambia brother kwa sababu namheshimu sana. Hizi nimekusifia sifa unastahili kuwa nazo. Kwa hiyo kama nimekosea nisamee, lakini usije ukafikisha kwa bro. Mimi namheshimu sana.
Wewe unahisi mimi naweza nikamwambia vitu kama hivyo jamani? Si nitakuwa mpumbavu, sina akili. Kuwa na amani. Okay, asante. Hata hivyo karibu.
Basi sawa madam. Nashukuru pia. Usiku mwema.
Ona. Kwanza umenifurahisha. Yaani pale mgunduni kwenu wewe ndio bodaboda msafi na hizi. Hivyo basi, kuanzia leo ndo utakuwa bodaboda wangu.
Kweli madam?
Yes.
Andika namba yako. Make sure unakuwa active.
Asante sana.
Usijali.
Ramio.
Karibu.
Asante.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.